Kocha mkuu wa Simba Sports Club, hapa namzungumzia Robertinho, amewaondoa presha mashabiki wa timu hiyo kwa kuwaambia kwamba muda walioupata katika kambi yao nchini Uturuki umewasaidia kuwajenga. Ni dhahiri kuwa Simba wanatambua kwamba ni Young Africans walitwaa taji la ligi msimu wa 2022-2023. Hivyo kocha huyo amewaandaa vizuri wachezaji wa timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao. Simba itaanza kibarua kwenye mechi za ushindani dhidi ya Singida Fountain Gate kwenye mchezo wa kuwania Ngao ya Jamii hatua ya nusu fainali. Young Africans walitwaa taji hilo msimu wa 2022-2023, watamenyana na Azam FC Agosti 9 uwanja wa Mkwakwani huko Tanga. Robertinho ametoa kauli hiyo baada ya Simba kukamilisha kambi yake nchini Uturuki tayari kwa kuanza msimu wa 2023-2024 na tayari wachezaji wapo Dar kwa maandalizi ya Simba Day Agosti 6 ambayo ni kesho uwanja wa Mkapa. Robertinho amesema kwamba licha ya kupata muda wa wiki 3 ambazo ni chache kwenye kujenga timu, lakini ameweka sawa kila kitu akishirikiana na wataalam wengine kwenye bench la ufundi. Amesema kwamba wachezaji wake walifanikiwa kumsaidia katika mbinu za kiufundi kwa wachezaji kuelewa haraka kile alichowapa kwenye mazoezi na kuamini kwamba kambi hiyo imeleta mapinduzi makubwa. Tumefanya kazi na mambo mengi katika kipindi hiki ikiwemo utimamu wa miili, umoja, ushirikiano, mbinu na mifumo tutakayoitumia mara kwa mara katika mechi zetu na ndani pamoja na nje kimataifa kwa wachezaji kuonekana kuelewa kwa haraka zaidi. Nataka kila kitu kimalizike katika muda wake muafaka ili kuwa tayari kwa misimu mipya. Michezo ambayo tumecheza hapa kwa namna kubwa imeweza kutujenga kiasi fulani. Uwezo wa wachezaji wapya umeendelea kuimarika. Nadhani mashabiki wapunguze pressure. Matumaini yetu ni makubwa sana, amesema Robertinho. Hii ni Bongopods, lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa. I'm out on this one.